Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe ungeweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumkuza malezi mema sana Naseeb Junior. Naseeb Junior amekuwa akiwa na nyota kali sana, na watu wengi wakiamini kabisa nyota ya Naseeb Junior haijatoka sehemu yoyote, bali imetoka kutoka kwa mama yake na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz na mama yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch. So Naseeb Junior ameonekana ni kijana ambaye amekuwa akipendwa sana na kila mmoja ambaye amekuwa akizunguka familia ya Diamond Platnumz. Mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutamani wawepo katika 40 ya kujifungua kwa Queen Darlin, basi Queen Darlin anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na shauku sana ya kutaka kumuona Naseeb Junior pindi akiwa tena katika maisha ya kaka yake Diamond Platnumz. So kila mmoja asingeweza kuamini kama Queen Darlin angeweza kummention, angeweza kumrecommend Naseeb Junior awepo katika birthday ile pale, ama katika ile party ambayo ni siku 40 za kutoka kwa mtoto wa Queen Darlin. So kila mmoja angeamini kwamba kitu hicho hapo kisingeweza kuhappen. By the way, kimeweza kuhappen. Na hii yote inaonekana ni jinsi gani ambavyo Queen Darlin amekuwa na love na Tanasha Donna Oketch, lakini amekuwa na love na mtoto wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hauwezi kumpenda Naseeb Junior hali ya kuwa hauwezi kumpenda Tanasha Donna Oketch. E bwana, hivi vitu lazima viende proportional, kwa sababu ukimpenda ua lazima upende na boga lake, na hivi ndivyo ilivyo, ukipenda boga lazima upende na ua lake. So Queen Darlin anaonekana kupenda ua na boga lake. Amekuwa akimu appreciate sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia amekuwa akimu appreciate sana Naseeb Junior. So kitu hichi hapa kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakistahili kila aina ya sifa kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakiishi na vile ambavyo wamekuwa wakiendesha maisha yao kwa utulivu na kwa nidhamu kubwa sana, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So Queen Darlin, kusema za ukweli, haya ni mapya ya mwaka, lakini pia ni respect kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni respect kubwa sana kwa Naseeb Junior, kwa sababu kitu kama hiki hapa kimeweza kuhappen katika nyakati ambayo ni kubwa sana, ambayo kila mmoja asingeweza kutegemea kama kweli ingeweza kutokea, lakini tunaona kabisa hawa ni watu ambao wamekuwa wakipendwa, lakini pia wamekuwa na motivation kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akikubali vile ambavyo amekuwa akifanya Queen Darlin, kwa sababu Queen Darlin ni moja kati ya wadada wazuri sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Naseeb Junior. So kila mmoja lazima angeweza kusupport kile kitu ambacho angeweza kukifanya Queen Darlin cha kumpenda sana Naseeb Junior, na angependa ashiriki sana katika sherehe zake zile ambazo ziliweza kufanyika juzi kati hivi. So ni kitu kikubwa sana na ni respect kubwa sana kwa Naseeb Junior, ni respect kubwa kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni respect kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch. So Mama Diamond Platnumz ni lazima tuangeweza kumpa respect kubwa sana Naseeb Junior, kwa sababu kila mmoja amekuwa akishtushwa sana na vile ambavyo Naseeb Junior amekuwa akifanana sana na Diamond Platnumz, na kitu hichi hapa ndo kitu ambacho kimekuwa kikipagawisha sana familia ya Diamond Platnumz, na kila mmoja akiamini Naseeb Junior anaweza kuja kuwa kati ya watoto ambao ni waokozi sana kwao kwa sababu kila mmoja anajua the way Diamond Platnumz yupo, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba kama Naseeb Junior ataweza kurisi tabia za baba zake au baba yake, basi angeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao angeweza kuja kuwa na mafanikio makubwa sana hapo baadaye. So kila mtu amekuwa akimlaki sana Naseeb Junior, na hata mama Diamond Platnumz amekuwa among of them ambaye amekuwa akimheshimu sana Naseeb Junior. Esma amekuwa mmoja kati ya maanti wa Naseeb Junior na ni moja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Naseeb Junior for any means at any moment. Amekuwa akimpenda na kumheshimu sana kwa sababu Naseeb Junior ameonekana akiwa mtoto wa tofauti sana, lakini pia akiwa mtoto ambaye amekuwa akikubalika, lakini akipata heshima kubwa sana, kwa sababu Naseeb Junior asingeweza kufanya chochote kile, bali tu ni yale mapenzi ambayo amekuwa akiyapata kwa fans, lakini pia familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimpenda sana Naseeb Junior, kitu ambacho haijawahi kutokea kwa mtoto yoyote wa Diamond Platnumz. At least pia Tiffah amekuwa akimfuatia sana Naseeb Junior, lakini asikwambie mtu, Naseeb Junior amekuwa na nyota ya tofauti sana. Unaona mpaka kina Esma amekuwa moja kati ya watu ambao wamepagawa sana, wamekuwa wakipagawa sana na vile ambavyo Naseeb Junior amekuwepo. So majibu ya Juma Lokole kwamba at this time ni kweli anampenda Zari the Boss Lady au ilikuwa tu kwa sababu Zari the Boss Lady alikuja hapa kwa sababu ya bosi wake. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kila mmoja amekuwa akiweka doubt na kila mmoja amekuwa akithinki kitu ambacho mtu yote angeweza kufikiria, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa the way Juma Lokole ambavyo yupo, mtu yoyote angeweza kufikiria kitu ambacho kisingekuwa sahihi, kwa sababu Juma Lokole amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawaeleweki kabisa kwamba yeye yupo East au yupo Coast, angeweza kufanya chochote tu kile ambacho yeye angeweza kufikiria, lakini at the end of the day lazima ujue tu kwamba anything can happen kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Juma amekuwa haeleweki sasa, yupo kwa Zari au yupo kwa Tanasha Donna Oketch. Mtazamaji wangu, hakuna muda wa kuchelewa kwa sasa hivi, ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kwenda hapo chini na kuweza kudrop comment yako na kusema chochote kitu ambacho unathinki kabisa kitakuwa positive na kitakuwa na maneno fulani hivi ambayo yatakuwa yanaeleweka. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.